Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naam, inakuwa ni wasaa mwingine tunakutana tena kama kawaida kupeana stori zote ambazo zimeweza kushikilia headlines hususan katika mitandao ya jamii. Basi nichukue nafasi hii pia kuwakumbusha wale wageni wote ambao hawaja subscribe katika YouTube channel yetu, basi tungependa sana kuwakaribisha katika familia kubwa ya Bongo Media na kuwa wanafamilia kwa kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kisha usisahau kulike, kushare na kucomment. Drop comment yako pia kama wewe tayari ni mwanafamilia wa Bongo Media. Na huwa nazi review comments na huwa napenda sana kureview comments, kuangalia watazamaji wangu mnapenda kitu gani niweze kuwadondoshea hapa katika channel yenu pendwa ya Bongo Media. Anyway, siku ya leo tuna story ya mwana comedy ambaye anaenda kwa jina maarufu kama Kicheche, na kama tunavyofahamu comedian huyu amekuja kubadilisha tasnia nzima ya comedy na bongo movie kiujumla. So katika siku hii ya leo tunakuja kumzungumzia Kicheche kama mwana mapinduzi wa comedy na tasnia ya bongo movie au bongo films. So tunakuja kuona kwamba kijana huyu mwenye umri wa miaka 27 hadi 25, mwenye umri wakati ya hapo, kijana huyu basi amekuja na vitu vipya ambavyo vimeweza kuwafanya kuwavutia watu wengi, na huwezi amini katika siku hizi za karibuni aliweza kwenda kimasiara viral, nikimaanisha aliweza kwenda worldwide, na kwa sasa tunavyofahamu yupo huko Burundi anariamsha, japo watu wengi walikaa chini na kufikiria kwamba mchekeshaji huyu je, anaweza akafikisha tafsida ya Kiswahili kwenye nchi za watu, na tunakuja kuona kwamba yuko Burundi na anafanya vizuri na wapo watu wengi ambao wanampenda na ameweza kuchukua umati mkubwa. Yote hii ni kuhakikisha kwamba tasnia ya bongo movie inaenda mbali na kategori ya comedy basi inaweza kufahamika. Japo katika maudhui yake aliyojaribu ku present huko Burundi ni ya kwenye stage, na uzuri tunamshukuru Mwenyezi Mungu watu waliweza kumpokea vizuri na komedi yake ikaweza kwenda mbali. Lakini hivi siku za karibuni kulikuwa na maneno kadhaa ambayo yalikuwa yametokea hapo katikati kwamba Diamond ameweza kushuka kimuziki kiasi kwamba Kicheche anamshinda. Anamshinda vipi? Kwamba ameweza kumtoa kwenye trendings na kumshusha chini. Lakini kitu kinachokuja kutokea ni kwamba katika tasnia ya Bongo Flava na Bongo Movie hivi vitu viwili haviwezi kwenda pamoja. Kwa anayefanya vizuri kwenye muziki siku zote atabaki kuwa juu, na atayefanya vizuri kwenye Bongo Flava atabaki kuwa juu. I mean kwenye Bongo Flava na Bongo Movie, kumradhi. So watu ambacho hawajaweza kukifahamu ni kuto kuweka utofauti, kitu ambacho kimeweza kuibua mijadala tofauti tofauti hususan katika mitandao kumshindanisha Kicheche na Diamond. Kwa upande wangu naweza kusema kwamba ni chochezi ya wawili hawa kupiga kazi na kwenda viral, lakini hebu kaa chini na wewe, drop comment yako nzito. Je, unapata picha gani kwamba je, ni kitu sahihi ambacho kinaendelea katika mitandao kumfananisha Diamond na Kicheche? Lakini kijana huyu tunakuja kuona kwamba anaupiga mwingi na anapeleka mbali comedian. Hata Steve Mweusi pia tunakuja kuona pia anapeleka mbali comedian. So hichi kitu ni kizuri kwa upande wangu, naweza kusema kwamba kinatangaza lugha yetu huko mbele worldwide, na kama tunavyojua sasa hivi Kiswahili ni lugha ya wote. So drop comment.